Violet Aume. Well, just moving on to another story here. Crime investigation officers together with police in Narok South have arrested a former chief over allegations of luring and then hacking to death a 48-year-old man. The incident occurred during a family land dispute meeting held in Melelo Ward, Simendwa Village. Martin Opio has more details.
The suspect, who is reported to have been involved in a long-standing dispute over a 100-acre piece of land in Melelo Ward, is said to have committed the crime alongside others who fled and are currently being sought by police.
Walikuwa wametupea ripoti hapo awali, wakasema wanakuja kuspray dawa ya kukausha mahindi yenye tulipanda kwa hiyo shamba. So jana wakatupea ripoti tunakuja kuspray hiyo mahindi ikauke. So jana sisi tulikuwa tunaongoja wakuje ndio tuongee shida iko wapi, ndio tutatue hiyo shida.
According to witnesses, the suspect led two family members in efforts to resolve the 100-acre land dispute through roundtable discussions aimed at ending a conflict that had lasted over a decade, not knowing that a deadly trap had been set for them.
Vile walituvamia, wakamvamia ndugu yangu mmoja ambaye walikuwa wanasema yeye ndio target yao. Wakamvamia yeye, so kwa ile harakati nilikuwa najaribu kuokoa, ndio wakanivamia pia na mimi.
Vile mmoja wetu amekatakatwa kama mnyama, tumeona unyama tumetendewa, na sisi hatuna mambo mengi. Kama familia tunasema tu amani itakuja wakati tumepewa kitu inaitwa justice.
The shocking incident, which occurred in broad daylight, has seen survivors describe the suspect as a dangerous individual who lived among them.
Mashangao kubwa sana jana kusikia mtu anakuja saa 12 kuja kuvamia mtu bila plan, wanakuja na goons, wanakuja anakata mtu na akamaliza mtu hapo.
The suspect is expected to be arraigned in court tomorrow as burial arrangements continue for the deceased. Martin Opio, KTN.
Thank you for that report, Martin.